Naitwa Pius Ngeze, ni mzee katika wazee wale katika mkoa huu, lakini ni mzee mstaafu. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kagera kwa miaka 25, vipindi vitano. Nimewahi kuwa mbunge wa Ngara na nimeshika nyadhifa serikalini na kwenye kitaifa vile vile, nikiwa kwenye bodi mbalimbali, nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hizo ni nyadhifa ambazo nimezishikilia miaka hii yote, na kwa kipindi hiki tulichopo ni hii ya kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa kwa miaka 25. Sasa shughuli iliyo mbele yetu ya Ijuka Omuka, mwito ambao ulianzishwa na mkuu wa mkoa wetu Hajat Fatuma Mwassa, ni kitu kama kibuni, na mimi nakiunga mkono kwa sababu lengo la Ijuka Omuka ni zuri na makusudio yake ni kuja kuleta mabadiliko chanya kwa mkoa wa Kagera na ambayo nadhani tunahitaji sana. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya kwa kweli ya mwito huo kwamba wana Kagera waliowekeza nje ya mkoa, Dar es Salaam, Ulaya, diaspora hao na mikoa mingine, ni vyema pia sasa wakarudi nyumbani na kuwekeza katika mkoa wao, lakini sio kuwekeza tu, na kusaidia maendeleo hasa ya kilimo na ufugaji na upandaji miti na kilimo cha matunda na mboga mboga, kilimo biashara, ili umma wa chini uweze kujifunza, lakini na wenyewe kuinuka.
Kilimo biashara.
Mimi siamini kwamba kuwa na viwanda tu inatosha, kuwa na barabara nzuri inatosha, kuwa na usafiri mzuri unatosha. Lazima sasa tuwasaidie hawa wana Kagera, serikali yao katika kuwekeza kwa wananchi wa kawaida ambao kusema kweli hawana uwezo wa kujiletea mabadiliko bila kushikwa mkono na serikali, bila kushikwa mkono na wenzao ambao wako nje ya mkoa, ukawashika mkono kuwasaidia wabadili hali za maisha yao. Kwa mimi ni sehemu ya mwito wa mkuu wa mkoa, naunga mkono. Sasa tusaidiane naye katika vitendo, kwamba tuone kweli watu wanakumbuka na watu wanarudi nyumbani na wanawekeza. Hiyo ndio matarajio yangu kuhusu sherehe inayokuja na itakayofuata miaka yote. Na hii sherehe yetu ijenge katika msingi kwamba hata akiondoka mkuu wa mkoa huu kwa uhamisho au kwa kupandisha cheo, bado hilo itakuwa ni shughuli kila ya mkoa wetu iendelee kufanyika awapo Fatuma Mwassa mkuu wa mkoa huu au akija mwingine yote, hii kitu endeleze kusudi endelee kuwa ni wimbo wetu na ni sala yetu kwamba hii inaendelezwa.
Pengine Mzee Pius Ngeze, unafikiri jamii au diasporas au watu wanaoishi nje ya mkoa walikosa hamasa kama hii inayofanyika, ndio maana pengine hawakuwa wepesi wa kufikiria kuwekeza hapa? Pengine walikosa kitu kama hiki ambacho kinawakumbusha kuwa nyumbani ni nyumbani, ipo siku sitarejea, au pengine walioko nyumbani wanasitegemea katika maendeleo yetu ambayo tunayafanya.
Sidhani ziko sababu nyingi zilizofanya wananchi waliobahatiwa kufanikiwa kupata fedha ama kwa kuajiliwa au kwa kufanya biashara wasiwekeze katika mkoa huu wa Kagera. Mimi naufahamu mkoa huu tangu mwaka 77 nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM wa kwanza mkoa wa Kagera. Haukuwa hivi. Mtakumbuka sana wana Kagera, ukitaka kwenda Dar es Salaam ilikuwa lazima upitie Uganda, Nairobi, uje Namanga afu uende Dar es Salaam au kwenda Moshi. Barabara zilikuwa barabara hazipo, hazipitiki. Usafiri wa ndege haukuwapo, meli zilikuwa hazipo. Sasa nani awekeze hapa Bukoba katika mkoa huu, mkoa ambao ni usafiri ni shida, ni gharama kubwa, soko liko Dar es Salaam, usafiri uko Dar es Salaam, bandari ziko Dar es Salaam. Nani angewekeza katika mkoa huu ambao ulikuwa kweli ulikuwa kugiza giza hivi? Sasa Mambo yamebadilika. Sasa hivi tunazo barabara za lami kutoka kila mkoa wa Tanzania, kutoka Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, Arusha, Moshi, ukaja kwa lami mpaka mjini Bukoba, mpaka mjini Muleba, Biharamulo, Ngara, Karagwe kwa lami. Mambo yamebadilika. Ndege zipo, ndege ya ATC ipo, ndege ya Precision ipo sasa, meli zipo na nyingine inajengwa, reli inafanya kazi na SGR iko mbioni kuja kufika Mwanza. Sasa hivi kumekucha kwa mkoa wa Kagera. Sasa hivi mazingira yanavutia. Kwa hiyo haikufanya kwa sababu tu labda tukua na Fatuma Mwassa wakati ule, ilikuwa wakati ule ni ngumu kweli kweli. Lakini kwa hiyo huyu mama na mimi namheshimu sana, binti yangu huyu amekuja kwa wakati mwafaka. Amefanya kitu ambacho hakuna aliyekifanya kwa wakati ule, na pengine kisingeeleweka wakati ule, sasa kinaeleweka. Sisi kazi yetu ni kumuunga mkono, hasa sisi wazee tumunge mkono kwa ujasiri wake ambaye ameonyesha, nia yake njema ambayo ameonyesha, na sio wazee tu wote, hata vijana, hata mapikipiki, wa bodaboda, kila mtu mahali alipo aitikie huo mwito wa kurudi nyumbani, wa kuijenga nyumbani, na tuanze na hao waliopo. Kwa mimi ndio mwito wangu.
Unafikiri Wanakagera wakiitikia na kuelewa dhamira ya RC Fatuma Mwassa kama ambavyo umeelewa, tuna uwezo wa kufanya mkoa huu ukanyanyuka na ukatoka kwenye rekodi mbaya ambazo zimekuwepo?
Ndio lengo la mwito wenyewe.
Lakini inawezekana kama wataitikia.
Inawezekana kabisa. Kwani siwezekana? Inawezekana. Wakaja wakaubadili mkoa. Mkoa ule unajengwa na wananchi wenyewe, sio wazaliwa wa pale tu, lakini wananchi wa Tanzania kutoka mikoa mbalimbali wanaoishi hapo. Hapo wako watu ambao sio wa Haya, sio wa Angaza, sio wa Nyambo, lakini au Wasukuma, lakini wako makabila ambayo wako katika mkoa na wenyewe hapo ni kwao wajenge. Lakini pia tukiunganika na wananchi kutoka mikoa mingine wakaijenga Kagera, tutafurahi. Maana Kagera ni ya Tanzania wote hatimaye. Kwa mimi inawezekana kabisa, lakini lazima tuende kisayansi na maeneo yapatikane, miradi ionekane, na wa Kagera wasisahau kama tumewahi kufanyika hapo forum ya uwekezaji hapa Kagera miaka kama 4-5 iliyopita, na sina hakika kama tumeona matokeo yake ya ule mkutano mkubwa wa uwekezaji wafanyika hapa. Kwa hiyo inawezekana. Sasa hivi mkoa wetu ni mahala pazuri pa kuwekeza sasa hivi. Na ni kabisa watu wanapenda sasa mkoa, kila mtu anaupenda mkoa wa Kagera. Hii sisi kuzungukwa na nchi zenye uhitaji, nchi ya Uganda, nchi ya Sudani, nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi, na nyingine pale. Ni soko ambalo lipo waziwazi, barabara zipo, mawasiliano yapo na mengine nakuja. Sasa hivi Kagera ya sasa sio Kagera ya miaka 25 iliyopita, imebadilika kabisa, na wakati ndio huu wa kurudi nyumbani kuijenga, na tukaona mabadiliko chanya kwa mkoa wetu na kwa watu wetu.